Kombe la Ulaya hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali kati ya Jamhuri ya Czech na Denmark, ambapo mpaka kuelekea mapumziko Denmark anaongoza kwa goli 2-0 huku Czech hajaweza kupata kitu. Na nikutajie tu magoli ambayo yaliweza kufungwa na Denmark. Dakika ya 5 ya mchezo Thomas Delaney aliweza kuipatia Denmark goli ya kwanza, pass kutoka kwa Jens Larsen. Na dakika 42 ya mchezo kabla kuelekea mapumziko, Kasper Dolberg aliweza kuipatia Denmark goli la pili kupitia kwa Joakim Mæhle, ambayo mpaka kuelekea mapumziko Jamhuri ya Czech goli 0 na Denmark goli 2. Na nikutajie tu takwimu za mchezo mzima wa leo kutoka kipindi cha kwanza hichi. Takwimu ya mchezo huu, Denmark akiwa na ball possessions 51 kwa 49 ya Jamhuri ya Czech, na corner kicks ya Czech ni 6 huku Denmark ni 3. Offside ni 1 kwa Jamhuri ya Czech huku Denmark ni 0. Fouls Denmark wamecheza faulo 6 huku Jamhuri ya Czech amechezewa faulo 2. Kuna shoot off target ni 4-4 na shoots off on target ni 2-4. Denmark ni 4 na Jamhuri ya Czech ni 4. Kwa hiyo hii ni hatua ya robo fainali kuelekea hatua ya nusu fainali, na Denmark ndiye anayeongoza kwa kumfunga na draws nikiwa ni nyingi sana toka waweze kukutana timu hizi mbili, huku Denmark akiwa amemfunga mara mbili huku mara moja tu pekee Czech aliweza kumfunga. Amekutana mara 8 ambapo mara mbili aliweza kumfunga Jamhuri ya Czech. Denmark aliweza kumfunga Czech na Czech aliweza kumfunga mara mbili, mara moja aliweza Jamhuri ya Czech kumfunga Denmark. Kwa hiyo katika takwimu hizi zote Jamhuri ya Czech na Denmark ndiye anayeongoza kwa kuweza kumfunga Jamhuri ya Czech. Na kushauri tu nitakuletea kila update ya mchezo ambao utakaoendelea kati ya Jamhuri ya Czech na Denmark mpaka pale mpira unapoelekea mwisho. Mpaka mapumziko sasa hivi Denmark goli 2 na Jamhuri ya Czech goli 0. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.